Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tena katika kipindi chetu cha Ilitokea, na leo nipo tayari kukisimulia kisa cha mzee aliyefanikiwa kupata mtoto, lakini katika hali ya tayari yeye ameshakuwa mzee. Basi kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kisa hichi. Jina langu ni Ali bin Haji bin Abdullah. Basi kulikuwa na mzee ambaye tokea kwenye ujana wake ambaye aliranda sana katika kutafuta mtoto hapa na pale, lakini hakufanikiwa. Lakini Mungu alimjalia kwamba alipofikia katika hatua ya uzee, unajua ng'ombe hazeeki maini, na hapa ndo tunapata ule uhakika wa kuwa ng'ombe hazeeki maini. Baada ya kufika katika hatua ya uzee, alifanikiwa kupata mtoto mmoja, na baada ya kupata yule mtoto, basi ikatokezea jirani yake akawa na mwanaye ambaye anamuozesha katika ile harusi ambayo harusi hiyo ilitangazwa, yani kiufupi karibu ya mji mzima, ni kwamba yule bwana yule alikuwa na bashasha kutokana ndo kwanza mtoto wake wa mwanzo anamuozesha. Basi yule bwana, ile harusi ikatangazwa hapa na pale, na vitu fulani ambavyo vingine vya ndoa vya harusi vikawa vinaendelea. Lakini kufika siku ile ya harusi, cha kushangaza ni kwamba yule mzee hakufika katika ile harusi ya yule jirani yake. Basi yule jirani akawa anasema, mimi nilikuwa natafuta wanafiki wa hapa na pale, kila siku natafuta mchawi wangu ni nani, lakini mchawi wangu ni jirani yangu. Kwa nini inakuwa hivi na kwa nini imekuwa hivi? Basi yule mzee alikuwa kama hana furaha fulani, furaha aliyokuwa nao ni ndogo, lakini yani huzuni ilikuwa imetanda kutokana na jirani yake hakuweza kufika. Lakini baada ya ule wakati wa karibu na kumaliza ile harusi, yule bwana yule mtoto wa yule mzee akatoka na kwenda katika ile shughuli. Lakini mwishoni basi yule jirani akamwambia kwamba kweli mnachonifanyia ni sahihi, ni kwamba kutokea nyinyi ilikuwa ni watu ambao mnatakiwa muje mwanzo na musaidie labda kumenya vitu vya hapa na pale, shughuli za hapa na pale, mawazo kusaidiana hapa na pale, lakini nyinyi kweli ndo wakuja mwisho wa hii shughuli, kweli inaleta picha nzuri. Basi yule kijana akamwambia, sio kwamba tumependa kufanya hivi, lakini kuna kitu kimoja kimetokezea. Lakini yule bwana ilikuwa yupo katika hali ya juu ya kupaniki, akawa anatoa maneno mengi, lakini yule kijana yeye alishuka. Na unaambiwa mtu akiwa labda unamfahamisha, lakini yeye katika hali ya juu, yani kapaza, tunaweza kusema hivyo, amepaza, basi wewe hutakii na wewe upandishe sauti hapo, itakuwa kidogo mnaweza hata mkapigana ngumi. Lakini yeye akiwa juu, wewe shuka chini, hapo kidogo mnaweza mkaelewana. Basi akamsubiri mpaka yule jamaa ameshuka chini. Baada ya kushuka chini, akamwambia kwamba nakupa taarifa kwamba mzee wangu mimi amefariki, lakini kitu kimoja ameniambia nisitangaze hichi kifo mpaka baada ya kuwa ile harusi tayari imemaliza. Basi yule bwana akajijutia ndani ya nafsi yake, akana yani kama huzuni fulani baada ya kuwa harusi yake tayari imemaliza, lakini huzuni fulani ilimtana ni kwamba kuna kitu fulani amekifanya na hicho kitu sio kizuri. Basi kisa hichi kinatufunza ni kwamba tusiwe tunalaumu laumu vitu ovyo. Tukisema kwamba ukiambiwa kitu tu uanze kulaumu, hapo itakuwa hata yule anayekuambia utakuwa unamuua kasi kutokana na kitokezea kitu chengine, atakuwa na ugumu wa kukuambia wewe. Yaani ni kwamba atakuwa anafikiria kweli mimi nikamwambia hali ya kwa nilimwambia kitu fulani akapanda juu na sauti akiipaza kwa nguvu, kweli mimi yani nikamwambia na kitu hichi. Kwa kinatufunza ni kwamba tusiwe tunalaumu laumu vitu ovyo, tuwe tunaangalia kitu gani ambacho kilaumu. Pale ambapo tayari kitu ushakijua kwamba labda tunajalia, tuchukulie mfano ni kwamba kuna mtu fulani unamfundisha kitu mara ya kwanza, kitu mara ya pili, kitu mara ya tatu, bado hajakufahamu ama bado kile kitu akawa anakifanya. Hapo ni sawa, unaweza ukapandisha sauti ikiwa ni mtoto pia ni vizuri, ili kumpa ule utisho fulani au kujua kwamba kweli huyu mtu anachonambia ni serious, na pia aweze kuwaza mwenyewe kwamba niliambiwa mara ya kwanza kiupole, nikaambiwa mara ya pili kiupole, kwa nini huwa akapaza sauti? Kwa nini hili jambo ananiambia sana lakini bado hichi kitu bado naendelea kifanya? Kwa hiyo unatakiwa upaze sauti pale ambapo tayari mtu ushamwambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Basi hapo ndio mwisho wa kisa chetu. Jina langu ni Ali bin Haj bin Abdullah, nyuma ya kamera ni Hamis Juma.
Usikose kufuatilia update nyingine zitakazokuletea ndani ya Asam Online TV. Asante.